Aliyekuwa kamanda wa polisi katika eneo la Kasarani Peter Mwanzo amehamishwa kaunti ya Nakuru.
Hii ni baada ya waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i kutangaza mabadiliko ya uongozi kufuatia mauaji tatanishi ya wanawake watatu katika eneo la Mawanga, kaunti hiyo.
Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Mauaji tatanishi ya wanawake watatu Grace Kariuki, Susan Njuguna na Diana Opicho katika eneo la Mawanga kati ya tarehe 15 na tarehe 24 mwezi huu yameweka peupe hali ya ukosefu wa usalama katika kaunti ya Nakuru. Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i alifanya mkutano wa faragha na maafisa usalama wa bonde la Ufa na kisha baadaye kuzuru eneo la Mawanga.
Hebu tumpigie makofi.
Alitangaza kuwa kamanda wa polisi wa Kasarani Peter Mwanzo ndiye atakayechukua wadhifa wa kamanda katika kaunti ya Nakuru kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu jijini humo.
Ndio huyu ndio police commander wetu mpya wa hapa, ambaye atakuwa na sisi hapa, tasimamia kazi mpya, kwa sababu tunataka uwajibikaji na kazi ifanyike vizuri, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambao wakora wanatembea kwa miji mpaka mchana.
Peter Mwanzo aliyehudumu kwa muda akiwa kamanda wa polisi eneo la Kasarani jijini Nairobi anachukua nafasi ya Beatrice Kiraguri aliyehudumu katika wadhifa huo kwa zaidi ya mwaka moja.
Tumepata.
Kulingana na Matiang'i, maafisa wa usalama watahakikisha kuwa magenge ya uhalifu yanayowahangaisha wakazi wa Nakuru yamekomeshwa.
We will deploy unprecedented fire and force kwa hao watu, na mtu asije kunilecture mimi hapa kuniambia mambo ya human rights. Walikuwa wapi wakati wanaua watoto wetu?
Siku moja baada ya wabunge wawili wa Nakuru, David Gikaria na Samuel Arama, kuandikisha taarifa na makachero wa kitengo cha upelelezi wa jinai kuelezea wanachokifahamu kuhusu genge la Confirm, na mbunge wa tatu Kimani Ngunjiri kutakikana kujiwasilisha kwa DCI, Matiang'i amesema sheria itafuata mkondo wake.
We will not distinguish between those who harbor them, those who finance them, and those who are their friends. We will treat them as criminals also.
Matiang'i pia akiwataka machifu kuwajibika na kuwa uchunguzi utafanywa kwa machifu wa Nakuru ili kuondoa wale ambao wamezembea kazini. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.